Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 23 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mchungaji Mwema. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Karibu na Bethsaida, kwenye miisho ya kaskazini mwa bahari ya Galilaya, kulikuwa na eneo pweke lenye kupendeza, lenye kijani kibichi cha majira ya kuchipua, ambalo liliwavutia Yesu na wanafunzi wake. Waliondoka mahali hapa wakaenda kwenye mashua zao ili kuvuka ng'ambo ya ziwa. Hapa wangepumzika mbali na ghasia za makutano. Hapa wanafunzi wangeweza kusikiliza maneno ya Yesu bila kusumbuliwa na vipingamizi na lawama za Mafarisayo. Hapa walitumaini kufurahia kipindi kifupi cha ushirika katika kujumuika na Bwana wao. Ni muda mfupi tu ambao Yesu alikuwa peke yake na wapendwa wake, lakini dakika hizo chache zilikuwa za thamani sana kwao. Walizungumza pamoja kuhusu kazi ya Injili na uwezekano wa kufanya kazi yao kuwa na ufanisi zaidi katika kuwafikia watu. Yesu alipowafungulia hazina za kweli, walitiwa nguvu na nguvu za kimungu na kuamshwa kwa tumaini na ujasiri. Lakini punde tu alitafutwa na makutano, wakidhania kuwa amekwenda katika eneo lake la kawaida la kupumzikia. Watu walimfuata huko. Tumaini lake la kupata hata saa moja ya kupumzika lilikatishwa. Lakini ndani ya kina cha moyo wake safi na wenye huruma, mchungaji mwema wa kondoo alikuwa na upendo na huruma tu kwa ajili ya roho hizi zisizotulia na zenye kiu. Siku nzima alihudumia mahitaji yao, na jioni akawaaga waende majumbani mwao wakapumzike. Katika maisha ya kujitolea kikamilifu kwa ajili ya faida ya wengine, Mwokozi aliona ni muhimu kugeuka kando kutoka kwenye shughuli zisizokoma na kushughulikia mahitaji ya wanadamu ili kutafuta kupumzika na kufanya ushirika usiovunjika na Baba yake. Umati uliomfuata unapoondoka, anakwenda mlimani, na huko akiwa peke yake na Mungu, anamimina nafsi yake katika maombi kwa ajili ya hawa wanaoteseka, wenye dhambi na wahitaji. Yesu alipowaambia wanafunzi wake kwamba mavuno yalikuwa mengi, lakini watendakazi ni wachache, hakuwahimiza juu ya ulazima wa kufanya kazi bila kukoma, bali aliwaambia, basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mathayo Mtakatifu sura ya 9 aya 38. Kwa watendakazi wake waliotaabika siku hizi, kama vile kwa wanafunzi wake wa kwanza, anazungumza maneno haya ya huruma: njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mkapumzike kidogo. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, wakati fulani ninathamini pumziko ambalo Mungu hutoa zaidi ya mwito wake wa kufanya kazi? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.